Isifu Qur'ani alisema dhalika alkitabu la raiba fihi. Basi hichi kitabu hakina shaka kabisa ndani yake, hakina shaka hakuna, lakini kazi yake hudan lilmuttaqin. Kila anayemwogopa Mwenyezi Mungu atamuongoza. Ukiona Qur'ani haikuongozi, tatizo si ile Qur'ani, ni kama ule kipofu akisema sioni. Tatizo si kwamba hakuna cha kuonekana, ni kwamba yeye haoni. Au yule mgonjwa anaposema chakula hakina tamu, si kweli kwa chakula kimekosa tamu, ni yeye mdomo wake umekosa utamu. Hata nakumbuka kisa kimoja, kuna bwana mmoja aliandika bango kwamba yeye ni daktari wa maradhi yote, na akishindwa kukutibu, kutibiwa ni dola 50. Akishindwa kukutibu yeye atakupa yeye dola 100, na akikutibu wewe utakupa yeye dola 50. Kuna bwana mmoja akajifanya mjanja, akenda pale akasema ngoja nikamkomoa, nitajipeleka nimuone huyo ajifanyie daktari sana. Akamwambia bwana, akaenda akamwambia mimi sisikii ladha ya chakula kabisa. Yule bwana akachukua, kuna kitu kinaitwa subiri na kuna kitu kinaitwa buru, zote ni uchungu sana. Akamweka nazo za mdomo, akamwambia mfanyikazi wake, tena nyie subiri na muru. Yule akajua subiri si ni uchungu, na naye alifanya si test, yani asikii ladha ya chakula chochote kile kitu. Ambaye naona dawa imefanya kazi, lete dola 50. Akatoa dola 50, akasema jamaa kanikomoa. Akaja akakaa kama wiki hivi, akarudi tena akamwambia daktari, mimi sisikii, sina masikio. Daktari akamwambia yule mwenzake, changanya subiri na muru. Ile siku ile ile. Daktari akaleta dola 50. Akatoa. Siku ya tatu akaja ameshika bakora, mimi sioni. Akajua daktari atanitibu vipi mimi sioni. Daktari akamwambia leo umenishinda, shika pesa zako. Yule daktari akachukua dola 20 akampa. Yule bwana akaangalia akajibu ile kwa mbali, nini 20? Akamwambia unasema huoni ile. Sasa makusudio hapa, saa ingine wewe unaweza kusema hiki kitu hakifanyi kazi, kumbe tatizo si kile kitu, tatizo ni kwa wewe unayesema kile kitu hakifanyi kazi. Sasa Mwenyezi Mungu amesema Qur'ani kazi yake hudan lilmuttaqin, kila yule muttaqina kazi yake ni kuongoza. Ukiwa huongoki, si kwamba Qur'ani imeshindwa, ni kwa wewe hujawa na ile sifa ya muttaqin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na sisi leo tuko katika Masjid al-Huda. Allahumma innal huda hudaka tahdi bihi man tasha. Uongozi ni wako wewe, na hakuna mahala pazuri pa kutaka kuongozwa kama kumwambia yeye. Na ndio ukaona tukaikewa dua tuisome. Baadhi ya madhehebu kwao ni sunna, baadhi ya madhehebu kwao hadithi haikusihi au haikuwafikia, lakini huwezi kusema ni bid'a, unaweza kusema si sunna kwamba haikuthibiti. Ndio kusema bid'a maana yake haifai. Na tunasoma katika swala ya alfajiri, Allahumma hadina fi man hadait. Ona maneno mazuri, tuongoze. Wa afina fi, kama huwezi usome alfajiri, lakini isome ni dua nzuri, Allahumma hadina fi man hadait, e Mola niongoze mimi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, ulaika alladhina hada Allah fabihudahum muqtadi, waliongoka atakaowafuata, waliongoka atakaotamani na wewe kama wao, fabihudahum muqtadi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Hakuna kitu kama kuzidishiwa uongofu. Maana si uongoke kisha tuongezewe. Wewe na bonus. Hizi kuna na bonus. Nasema angalia bonus nzuri ni zidnahum huda. Tukasema tukaongezea bonus ya uongofu, ya khair uongofu. Sallallahu alaihi fi man hadi. Basi. Kuna muhimu jambo jingine muhimu nalo, kisha kupata uongofu na tija yake waafina fi man afita, tuafi. Leo tulipokuwa msikitini kule tukasema mara nyingi ukimwambia mtu Allahumma afina waltuf bina, yeye huona ni kuafiwa na maradhi. Kuafiwa na maradhi haenda pengine ikawa si starehe, si uzuri, kwa sababu.
Maradhi ni moja katika sababu za kufuta madhambi. Maradhi ni moja katika sababu za kuinuliwa daraja. Kuna daraja huwezi kuzipata kwa kuswali swali, kuna daraja huwezi kuzipata kwa kufunga funga. Waila mitume hawangekuwa wagonjwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mimi nashikwa na ugonjwa kama anavyoshikwa na mgonjwa wawili katika nyinyi, yaani maradhi ya watu wawili yananipata mimi. Nini? Kuna daraja haipatikani kwa ibada hizi ya mpaka kwa maradhi. Sasa maradhi ima hufuta madhambi au kuinua daraja, ikiwa wewe wahitaji ni mtu wa kupewa daraja kama huna madhambi. Ni kama vile sisi angalau yakija ya maradhi. Nabii Allah Ayub alikuwa mgonjwa miaka 18 na alikuwa mzima miaka 70. Baada ya miaka 70 ndo akashikwa na maradhi. Mke wake akamwambia, simuombe naye Mungu. Akamwambia sadala, ngoja ngafike mimi mgonjwa miaka 70, takuwa ngoma kidogo. Mimi miaka 70 nimekaa na afya yangu, leo miaka 18 tu haraka, miaka 18 mtu mgonjwa kitonge, unaona kitonge, amekaa kitandani hawezi kufanya lolote miaka 18. Lakini hapo hapo mwambia mwana mapema na mimi na ngoja nafike 70 we ngoma kiroho ndo nimwambie ya Rabbi. Na angalia hata alipoomba hakumwambia ya Rabbi mimi nina matatizo, ya Rabbi, Rabbi inni masania adhur. Maana mimi sikushtaki ni mgonjwa, sikushtaki na matatizo, masani adhur. Bas. Hala wa anta arhamu ya khair. Mungu akasemaje? Fakashafna. Mwanzo fastajabna lahu. Fakashafna. Maana chap chap. Ukimlilia Mungu kwa njia ilivyo, khalas. Sio wewe ya Mungu, mbona mbona hakuna mbona. Basi ya Rabb, na matatizo wewe waelewa, basi na shida wewe waelewa, basi ya Rabbi, shida hizi matatizo haya mpaka lini ya Rabbi? Bado na kuna wengine shida hapa na shida huko. La ilaha illa Allah, subhanallah. Sasa Allahumma afina wa bina, Allahumma adina fiman hadait wa afina ahsan muafa. Ni Mungu akuafu na haramu, yaani Mungu akupe afya ya kutofanya haramu. Mungu akuepushe na haramu, usitazame haramu, usisikilize haramu, usile haramu, usiguse haramu, usiendee haramu, usishangilie haramu, tumbo lako lisitie haramu. Ndio afya nzuri. Afya nzuri si kwa misuli, afya nzuri ni kwa wewe huna haramu. Na haramu mbaya ni dhulma. Huna dhulma ya mtu, hujamvunjia mtu heshima yake, hujamtukana mtu, hujamzulia mtu jambo baya. Alhamdulillah, hujala haki ya mtu. Ndio afya nzuri sana. Waafina fiman watawallana fiman tawalla, umwachie Mungu akutawalie mambo yako, akusimamie. Hakuna raha kama kusimamia mambo yako na Mwenyezi Mungu. Leo watu walillahi mathalul ala, wakwambia bwana yule asimamiwa na waziri mkuu, yule asimamiwa na nani mkuu, yule asimamiwa na nani mkuu. Simamiwa na Mungu, simamiwa na Allah mambo yako. Mwambie Mungu wewe, tawallani fi man tawalli, akusimamie. Waman yatawalla Allah wa rasulahu, wewe ndio mambo yako yenyewe. Lakini Mungu hakusimamii mpaka umwambie ya Rabbi, mimi nataka kusimamiwa naye. Ukimwambia atakusimamia. Na njia rahisi ya kusimamiwa na mambo ya na kusimamiwa mambo yako na Mungu ni wewe kuyasimamia mambo ya Mungu. Ukiyasimamia mambo ya Mungu na Mungu, hiyo ni alama hata huwezi. Kwani Mungu anahitaji kusimamia mambo yake? Lakini atakuangalia nani atakaye mimi nimsimamie? Wewe unataka mimi nikusimamie? Basi mimi nitakupeleka uyasimamie mambo yako. Leo kuna watu wa maraha wakichangia kwenye chama, lakini kumchangia kwa Mungu angalia soko kuona ile alfu iwa maana hapo kuna 10 10 na 5 5, lakini kwenye chama atazitoa zote. Lakini ujue Mwenyezi Mungu anarera. Kwa kama chama huwezi kukichangia bila ruhusa ya chama, utaweza kuchangia chama bila ruhusa ya chama? Ha? Kuna mtu anaweza kufanya mchango wa chama bila ruhusa ya chama?
Mimi leo nitakuweka mchango wa chama cha fulani, chama fulani, sitaki kutaja majina. Nitakuweka mchanga chama fulani. Utaweza wenye chama kuja kwa ruhusa? Hata kama msikiti mara, utaweza kuja kuchangia msikiti bila ruhusa kama cha msikiti? Haiwezekani. Kwa hiyo huwezi kuchangia na Mungu bila ruhusa Mungu. Ukijiona wewe hutoi kwa Mungu, usione kwamba abishi waamini mashehe. Mungu hataki. Na bwana mmoja alikuwa akisema man khada'na lillahi khada'na lahu. Mtu akitudanganya kwa Mungu tuko tayari tudanganyike, kwa sababu yeye ametudanganya, lakini Mungu hadanganyiki. Wewe kutuambia mtu ataka mabati, hakutakiwi mabati wala mabati. Sisi tumetoa kwa ajili mabati ya nyumba ya Mungu, kumbe yenda kwingine. Tuko tayari. Sijasema mabati yenda kwingine, lakini nasema tu kwamba ujue, usiogope kudanganyika kwa ajili ya Mungu. Maadamu kumetajwa jina la Mungu, wewe toa kwa ajili ya Mungu. Usipotoa utakwenda kupatoa pengine. Mwenyezi Mungu atatuongoza na atupe hiyo, waafina fiman afait wa tawallana fiman tawallait, kisha ukamwomba wabarik lana, Mungu akubarikie. Mimi hii sio mada yangu, na mada yangu ilikuwa si ndefu, labda nigusie, manake na mwenzangu hapa sahiba yangu, na mimi pia ningependa na yeye azungumze, alafu tutoe nafasi kama kutakuwa na masuala mawili matatu. Mada yangu nilikuwa nataka kuzungumzia mambo 10, taangalia ule muda tosha, haya haukutosha, tutakuja kumalizia au tutakuja kumalizia siku nyingine inshallah. Kaika deni hapa msikitini. Ibn Qayyim asema asharatu ashyaa dhai'atun, vitu 10 vyapotea bure. Ndio maana kupotea bure ni kama mtu akaanike sukari kwenye nguo, mtu akwambie bwana, kuna sukari itakayoianike kwenye mvua, kitu aliko kwenye nini? Kwenye juu. Sasa sukari kama nina mvua kweli itabakia? Itafanya nini? Au akwambie bwana, hii barafu yangu nihifadhie kwenye jua, ukija utakuta nini? Uko na mimi barafu ukiweka kwenye jua, ukija utakuta nini? Maji. Umeipoteza. Sasa kuna na vitu vapotea ikiwa hutoviweka mahala. Sijui mfano umefahamu? Ni kama mtu aje kwako akwambie bwana, naomba mafuta ya kupikia. Sawa, sina leo mafuta. Akaleta ile mifuko ilizao ile shilingi ngapi ile mifuko ya kitabu. Kama zamani hapo mifuko ilikuwa ya lailoni, sasa sisi kuja ile mifuko ya kushika hivi, ukitia mafuta yatakaa kule. Akakupa mfuko ule, ukamtilia mafuta, ukamwambia hapa mafuta yatafanya nini? Yatadondoka, manake yatapotea bure hapa mafuta. Au amekuletea chombo kichafu, unakiona sasa kina uchafu, kina mavumba ya samaki, kina nini kina nini, huwezi kumtilia ng'ombe bwana, lete chombo usafi. Na mtu akwambia bwana, nipe na mimi asali, lakini amekupa chombo kichafu, ambaye atapotea asali, utaweza kuitumia chombo chote kina masamaki ndani. Sasa na kuna mambo 10 usipoyaweka yapatakiwapo yanapotea bure. Kitu cha kwanza, ilmun la yu'malu bihi, maarifa huyafanyii kazi, faida yake. Mimi najua wanaofanya. Kwa mfano mtu anakuja kuswali bila udhu, kimuuliza mbona wewe bwana hujui kama kuna kutawadha? Anajua, lakini basi tunaswali. Sasa faida ya kujua wewe, faida ya kujua, au wewe wajua kwamba hapa kuna hela, unajua, lakini wewe lilia shida na hapa kuna hela. Sasa kujua kule faida yake ni? Faida ya elimu ni kutumika. Elimu ikiwa haitumiki haina faida. Na ndio yule mmoja alikuwa anatembea akakuta jiwe limeandikwa, nigeuze utanufaika. Lile jiwe limeandikwa hivi, nigeuze Utafanya nini? Ona ni jiwe hili manufaa yake yako chini. Yule bwana akaligeuza lile jiwe, akiligeuza lile jiwe, si hili jiwe liko hivi, akiligeuza kwa huku chini limeandikwa, wewe kwa ukijuacho ukifanyii kazi, ya nini kwenda kutafuta usiokijua? Sio, mmenifahamu? Maana yake wewe una ujuzi fulani, ili kwa kwanza ule ujuzi ujuao ufanyie kazi, alafu ndio utafuta ujuzi usiojua. Wewe ujuzi ulionao hufanyii kazi, ya nini kwenda kutafuta ujuzi usiojua? Mwanzo tumia huo, tuoneshe huo ujuzi. Wewe tunakufundisha siku zote, wewe tunakusomesha siku zote, lakini hukufanyia kazi. Hatuoni dalili ya ile elimu tulokupeleka ukasome. Kwa hiyo tutakupeleka tena ukasome tena zaidi. Bana mzee, nataka nini ukanipeleke nikasome tena ziada. Wewe na wasosoma sawa sawa, faida gani tena tupoteze hela tukakusomesha tena? Sasa elimu, sasa hili ni jambo am, hasa elimu ya akhera, hasa elimu ya kuijua dini yako. Chochote ukijua katika dini yako usipokitumia hakina faida, hakuna faida ya elimu hiyo. Faida ya elimu ni kufanya nini? Ni kuitumia. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, amalu bila ikhlas, matendo lakini si kwa ajili ya Mungu, ibada, kheri, mazuri, mema, lakini bila ikhlas. Ikhlas yani ni kufanya kwa ajili yake yeye tu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Fanya kwa ikhlas. Ikhlasi umezoea hizi ibada zote uzijuazo wewe, swala, saumu, zaka, hija, sijui kuamrisha mema, kukataza mabaya, madarasa haya, mahutuba ya Ijumaa, malipo yake ni zero. Zote zero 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 zero. Kumbe si tunafanya zero, zero. Yaani nikuulize swala, mtu akakupa zero alfa amekupa nini? Mtu amekupa zero milioni moja amekupa nini? Zero. Lakini akaja mmoja akakwambia mimi nimejitolea moja kabla hizo zero zote. Huyu ndo anakupa. Yule akupa zero milioni, lakini anakupa moja. Ile moja ikipambana na zero hatari. Lakini zile zero zikipambana na zero ni zero. Zero maana yake hamna. Sasa hizi ibada zote tuzifanyazo zero. Namba yake ni ikhlas. Ile ikhlas ndio yaeleza hii tuipe namba ngapi, hii ipewe namba ngapi, hii ipewe namba ngapi. Sasa kuna wengine ile ibada zero, ikhlasi ikaja moja, atakuwa amepata 10. Yule mwingine ikhlasi ikaja mbili, amepata ngapi? Sote tunafanana katika zero, lakini sote tunatofautiana katika nini? Namba. Sote mwenye 06, sote tuna 06. Akipata moja na milioni 1, akipata mbili na milioni, akipata tatu na tofauti. Kwenye zero tunafanana, sote tumeswali sawa sawa, tumepata zero vile vile, lakini kila mmoja kwa ile ikhlasi yake. Ile ikhlasi sasa ndio yatofautisha ibada yako wewe upeweka namba ngapi, namba ngapi. Sasa lolote ulifanyalo bila ikhlasi, amalu bila ikhlas, yapotea, haina maana, kwa sababu tunatakiwa kila tukifanyacho, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih. Hii ni ya Mungu, ya Mungu namfanyia yeye, nafanya kwa ajili yake yeye, nafanya kutafuta radhi zake yeye, nafanya kutaka kutakabaliwa na yeye. Nikijulikana nisijulikane sio muhimu.
Na cha ajabu, mara nyingi ukifanya sio kwa kuwa hutaki kujulikana, Mungu anakujulisha kinguvu. Mungu anakujulisha. Na wewe ukijitahidi kutaka ujulikane, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma baligha baligha baligha, yani kiajabu sana. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwajalia wakajulikana kwa namna ya kwamba haikusawirika, lao wangetaka kujijulisha ingeshindikana. Na kuna watu wanajibidiisha wajulikane, Mwenyezi Mungu anambia hutojulikana hata ukafanya vipi. Lakini shani si katika kujulikana, ni katika kukubaliwa na yule unayemfanyia. Sasa ukifanya kwa ikhlasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambiaje? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, maana kwa ajili kufanya kwa ikhlasi. Wale wanaoona kale hapa Mungu amesema minal muttaqina, almuttaqi ni yule ambaye kwamba yattaqi, yani anaogopa, wa qulubuhum wajila, yani amefanya lakini anauoga, ndivyo nilivyofanya, nimefanya kwa ajili yake yeye, nimefanya kwa kumridhisha yeye, mbona. Na alama ya kufanya kwa ajili yake yeye ni kusahau. Sasa wewe umenisaidia mimi, umenipa buku, sio unalita buku, ndio au Msimbazi, ile noti ya 10,000 mnahitaji, haina jina hapa Mwanza, Msimbazi. Pengine mpendi kuita Msimbazi, kwa Msimbazi si Dar es Salaam. Hapa pengine mna jina lenu, lakini umenipa Msimbazi. Uliponipa ile Msimbazi, maana yake imekuwa ya nani sasa? Si ni yangu. Lakini saa zote vipi ile Msimbazi unayo? Vipi ile Msimbazi unayo? Wewe utaona kama kweli amekupa yako? Ha? Sema ni bado haijawa ya mbona saa zote nauliziwa. Sasa wewe umeswali kwa ajili ya nani? Umetoa kwa ajili ya nani? Kwa nini ukumbuke saa zote? Si kwa ajili yake, mwache mwenyewe. Ukifanyacho kwa ajili ya Mungu kisahau. Ndio Waswahili akakwambia fanya wema wende zako basi, alafu fanya yeye. Wewe nilikuwa na msikitini bwana, mimi na mimi nikachangia. Ujue bado hiyo haijawa ya Mungu. Ya Mungu ni ile tenda wema wende zako, sahau. Na ndio ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea sema wal amalu salihu yarfa. Amali ikiwa imekubalika Mungu anainyanyua, maana yake haibaki tena kwenu, inakuja kwangu. Hapa leo kama sijui, nimekumbuka miaka 20 iliyopita fanya amalu la ikhlasa ba, amali yoyote ambayo haina ikhlasi inapotea bure. Jambo la tatu, malun lam yunfaq minhu, mali haikutumiwa. Hapa sasa nataka tafsiri, hakuna mali, yani iko benki tu, haikutumiwa. Kutumia mali kuna aina mbili, kuna kujitumilia wewe na kuna kutumia kwa ajili yako wewe. Na hii imebainishwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ayyukum malu warathatihi ahabu ilayhi min mali, nani anayependa sana mali ya warithi kuliko mali yake mwenyewe? Kila mmoja anapenda mali yake, au sio? Hawa wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vipi mali ya mawarithi na kuwa bora kushinda mali yake? Akasema mali yako. Usikie sasa, nisikilize uzuri hapa, ujue mali yako ni yapi. Si kila pesa zilizoko mfukoni ni zako. Ni zako kisheria kwa mtu hafai kuzichukua, lakini kwa ni zako Zastahiki kuitwa ni zako ni hizi. Asema mali yako wewe ni ile ambayo kwamba umekula ikamalizika, umevaa ikaoza, umetoa sadaka, ile ndio mali yako. Lakini wana kanzu si yako mpaka imalizike. Hivi sasa nikitoka roho hii ya magharibi, kwa mfukoni na hela si zangu, ima zitumie au nizitolee sadaka, zitakuwa zangu. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambiaje, ma indakum ma indakum yanfa, ukiwa nacho kitamalizika, ukiniletea mimi kitabaki. Ndio chako. Ukiwa nacho sema mimi nao bwana, akaunti yangu ina hela kadhaa, si chako, itamalizika tu. Wataka kiwe chako, ma inda Allahi baq, kilioko kwa Mwenyezi Mungu kitabakia. Sasa mali ambayo hukuyatumia yamaanisha mali ambayo kwamba hujayatoa yakawa yako, toa yawe yako, yaani yatumike yale mali kwa kujiwekea wewe mwenyewe kesho siku ya Kiyama. Watu wengi hutoa, lakini watoa kujipa wewe mwenyewe. Ndio yule bwana mmoja alimpa mtu akamwambia, khudhha lana, shika lakini si yako, maanake mimi nitakupa, najiwekea mwenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'an akatuambiaje, man dha alladhi qardan, kuna ile nyingine wa aqridu llaha, la si ya kukiriri, yani kama wajitolea mwenyewe. Wama tuqaddimu li anfusikum, wa tuqaddimu li anfusikum min khairi, chochote kitakulizishia nafsi yako cha kheri. Kheri maanake kile utakabaliwa, tajiduhu inda Allah. Lakini ikiwa si kheri ukipata, maanake Mungu hakipokei kisipokuwa cha kheri, Mungu hakipokei. Sasa kile unachokitoa, lakini lengo yako wewe umetoa. Mtu hutoa akajipa mwenyewe, sema bwana, nimekupa sadaka, haikubaliani. Kutoa ni mimi shika samani, maanake hiyo shika hapo hakuna kitu. Pale unapompa mtu kawaida uambiwa umetoa kupeana, si ndio? Lakini angalia Mwenyezi Mungu, wama tuqaddimu, maanake mnachokitoa li anfusikum, kujipa wenyewe. Wewe unatoaje ukajipa wewe? Mimi nimejitolea kujipa mimi mwenyewe milioni 50. Huyu vipi? Mtu hutoa kwa wengine au hutoa kujipa yeye? Mungu asema ukitoa kwa ajili yangu mimi, hata kama umempa mwingine, jua hakika umejipa wewe mwenyewe. Ya salam. Kwa hiyo tuangalie na sisi mali yetu. Kadhalika hapa hapa, mali ni kitu gani? Je, mali ni pesa? Mali ni kila kitu chenye thamani. Nguvu ni mali, akili ni mali, uwezo ni mali. Mali ni vitu vingi. Mali yategemea wewe kitu gani kwako wewe ni mali. Kuna watu mathalan, kuna wazazi hawahitaji kwa watoto wao pesa, hawahitaji wale watoto. Yaani yule mtoto kuja kwake bora kuliko yule mtoto kumtumia pesa. Sijui umenifahamu hapo? Wewe mtoto unajiona kwamba mimi alhamdulillah mzazi wangu namtumilia kila wiki milioni 1, ana shida gani? Yeye kwake mali si pesa, kwake mali ni muda wako. Ule muda wako ukienda kukaa na wale wazazi, anaona ndiyo kila kitu. Na hivyo hivyo kuna wake kwa waume zao, kwao kupewa kadi ya ATM. Unahitaji nini kadi ya ATM? Hivyo hivyo ni kadi ya benki ya kwenda kuvuta pesa. Unahitaji Nyinyi kama mimi mna kadi za benki, ha? Ile kadi ya pesa si muhimu. Ye kwake haoni mali ni kadi ya pesa, ye anaona mali ni muda wako kuwa na yeye. Pale unapospendi wakati na yeye ukakaa, ukitoka huko nimefurahi nimemaliza kazi mapema leo, nimekuja tukae tu mimi na yeye. Ile anaona kwake ndo pesa, kwake ndo mali. Sasa mali kwa kila mtu anacho anachokithamini. Kuna wengine wao wanapenda mipira, mwambie bwana, leo kazini mtachelewa, nitaongezea pesa. Anaona yeye muhimu atakaangalie timu yake inacheza. Sasa huko ameambiwa ataongezewa hela, lakini bwana utabakia, tutakuongezea bwana, kila maanake khiari mnaulizwa, utabakia, atakayekubakia tutamuongezea 20,000, lakini kuna mechi, kuna timu fulani na fulani inacheza na mmoja timu yangu, na leo mechi muhimu. Anakwambia hamisi boss, mimi sitobakia. Kwa nini? Leo na shughuli nyumbani. Hana shughuli yote, mpira. Kwa hiyo je, mtu kama huyu mpira na pesa, mali kwake nini? Mimi nauliza nyinyi, mpira na pesa kwake mali ni mpira, kwa sababu kaacha pesa kwa ajili ya nini? Kwa sababu yeye anaona pesa si mali, mali ni mpira. Subhanallah. Wengine kijiwe kikosa kutoka kijiwe, kama cha dumna, kama cha drafu, kama cha kahawa tu siku ile. Wengine taarifa habari. Kila mmoja ana mali kwake. Sasa mali yasotumiwa kwa ajili yako wewe mwenyewe, hayo ni mali yamepotea, hayana maana. Qalbun farighun min mahabbatillah, moyo mtupu hauna mapenzi ya Mungu kabisa. Maanake mtu kamuuliza kitu gani unakipenda? Mpira, kuogelea, nini, biashara. Neno la mimi kitu gani napenda? Napenda Allah. Hamna, hamna, wala sio Mwenyezi Mungu. La, oh, lazima mbona kumtaja? Mbona kumtaja? Wewe kitu gani wapenda? Kitu unachokipenda sana kitu gani? Mwambie mama sawa, baba sawa, Mungu na mtume. Pia hao unawapenda hao ndio wa kwanza, wanakwenda kwanza. Waswahili wanasema kilicho moyoni ulimi hujepa. Ndio kujepa, huiba. Huiba. Kilicho moyoni ulimi huiba. Mimi nilikuwa nakutafuta siku nyingi, niko moyoni kitambo. Acha ulimi uibe sasa kile kiloko moyoni. Subhanallah. Manake moyo huu umepotea, hauna maana. Moyo ukiwa hauna mapenzi ya Mungu, na si kwa kusema mapenzi ya Mungu, sikusema mapenzi yoyote hayawi ni mapenzi kwa kusema. Namwambia I love you bwana, I love you mara milioni. Muoneshe ile maana I love you bila kumwambia, atajua kwamba wewe wampenda kweli, nakupenda, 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 kariri mpaka asubuhi. Ukiwa hujanionyesha kwamba kweli wewe wanipenda, kweli wewe wanijali, kweli wewe wanithamini, kweli wewe wanielewa. Sasa ndugu zangu, moyo umeumbwa ukapewa nafasi ya kupenda, lakini haitopendeza. Nikupe mfano tu, walillahi mathalul ala. Mtu amekupa wanyama wengi sana, ukawa kila siku wachinja pelekea hivi, kweli itapendeza uchinje usimpelekee na yeye yule alokupa, hata kama yeye anao? Itapendeza usimpelekee naye? Mpelekee, mwambie kwamba bwana asante, ngaa atajua kwamba katika unaowathamini na mimi umenithamini. Haitapendeza. Sasa wewe moyo wako wapenda kila aina ya kitu, ila Mungu yeye wewe anakupa moyo wa kupenda, yeye hupendi.
Wapenda mipira, wapenda mke, wapenda watoto, wapenda pesa, wapenda. Mungu alikupa kiungo cha kupenda, wewe humpendi, moyo hauna maana. Kadhalika badanun mu'attalun min ta'atillah, mwili uso badan, mwili usotumika katika kumtii Mwenyezi Mungu, hauna maana mwili huu. Mwili huu unaolokoza sawa sawa, sababu hivi viungo vimeletwa kazi yake ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wao wenyewe wanakwambia hakika shukr, hakika kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kukiswarifu kila kiungo katika kazi muhimu ulioletwa hapa duniani ufanye. Sasa mwili wowote usiuangalie una nguvu kiasi gani, usiangalie wafanya jambo gani, ikiwa hauna taa ya Mwenyezi Mungu mwili ule hauna maana mwili huo. Bwana yule wewe ni wa gunia kilo 100 kwa mkono mmoja tu. Ehe, yuwa swali. Hauna maana. Jili la ndio uko na nguvu zaidi. Unajua mwanadamu katika mambo mengine yuashindwa na wanyama wote. Kila nyanja, hakuna nyanja uliokuwa nayo wewe ila kuna hayawani anakushinda. Kwa nguvu kuna hayawani mara milioni, kwa mbio kuna hayawani huwawezi kwa mbio. Kwa ukubwa kuna hayawani wakubwa sana. Mungu tu ametukirimu sisi. Sasa mwili wako huu, ikiwa huutumii katika kumtii Mwenyezi Mungu hauna maana, hauna faida, hauna natija. Badanun mu'attalun min ta'ati llah wa khidmati al-khalq. Sio kumtii Mungu tu, mwili wowote utokuwa na natija ya kutumikia wenzake hauna maana. Na makusudio kutumikiana ni kutumikiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kusaidiana katika mambo ya kimungu, sio kusaidiana katika kutukanana, kushambuliana, sijui kukiitilia nguvu chama. Tilia nguvu dini yako. Dini iwe ndo muhimu sana. Kuna watu hawajui kusaidiana katika dini, ni kukimbizana katika dini. La, muone mwenzako haswali, usimtenge, shike mkono. Yule mmoja aliuliza shekhe, "Shekhe, nini hukumu ya mtu ambaye haswali?" Akatarajia ataambiwa hukumu yake, wewe bwana utaingia motoni. Akasema hukumu yake mshike mkono uje na dawa yake tu. Ndio bwana, siku hizi naona kidogo wachelewa chelewa kuswali, waswali kwa kuchelewa. Siku hizi naacha kuswali, umekuwa swali tena? Swali. Lakini nini? Ndio siku hizi naona saa ingine wachelewa chelewa. Inshallah mimi najaribu kujitahidi twende pamoja. Mashallah. Unajua wewe ndio unanifanya mimi nitia hima sana katika kuswali. Nilikuwa zaidi yako wewe bwana. Lakini alhamdulillah sasa. Usimuoneshe mtu kwamba yeye hafai. Na ikiweza kumuonesha kwamba wewe umepitia mabaya zaidi, lakini sio na haja kusema mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mvutaji bangi, mimi nilikuwa mzinzi. Mwambie mimi nilikuwa na makubwa zaidi yako wewe. Yapi makubwa? Kwa sababu dhambi kila ukiifanya kubwa kwako wewe, kwa Mungu inakuwa ndogo. Na dhambi kila ukiifanya ndogo kwako wewe, Mungu ndo anaifanya kubwa. Kwa hiyo usione dhambi ukaisema mimi nimefanya dhambi kubwa kukushinda wewe. So sisi kuna dhambi tunaziona ni ndogo. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani, watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi adhim, ni kubwa sana. Kwa hiyo mwili wowote ikiwa hautotumikia taa, hautotumikia waja wa Mwenyezi Mungu, hauna faida. Ehe, jambo jingine nasema mahabbatuhu wa karahiyatuhu la katalaha bidini. Ndugu zangu, hatuwezi kuishi na vitu bila hivi vitu viwili. Lazima anaishi apende, lazima anaishi achukie. Kila mmoja katika sisi kuna vitu tunavipenda, kuna na vitu havipendi. Lakini kupenda kwako kukiwa hakuna mfumo wa kidini ndani yake, hakuna maana ya kupenda huko. Kuchukia kwako ikiwa sikuchukia kwa ajili ya dini, hakuna maana ya machukivu hayo.
Nisipendi yule nini, anatupinga sisi timu yetu. Tena timu yake ya Ulaya, licha kwa yeye ajulikana kwa hata pasipoti hana. Hiyo lugha pia haifahamu iliyozungumza. Bwana unajua yule sija hapo kwenye mrengo wetu, la haula wala quwwata illa billah. Chukia kwa mfumo wa dini. Huyu bwana anaiponda dini, huyu anaichukia dini, huyu anaidharau dini. Mimi nachukia kwa ajili ya hilo hapo sawa, lakini mimi namchukia si chama chetu, si timu yetu, si la haula wala. Tukuwekewa vipimo hivyo sisi. Tena hata unapomchukia usimchukie yeye. Unajua kuna kunichukia mimi kama mimi Sudini. Chukia yale mabaya nilionayo mimi, yale mabaya, kwa sababu mimi ni mabaya au ni mazuri. Mimi nitakuwa mzuri kwa mazuri na mimi nitakuwa mbaya kwa mabaya. Si mimi. Yule anayekuwa mzuri si yeye, ni yale mazuri ndo amemfanya yeye awe nani? Mzuri. Na yule aliyekuwa mbaya si yeye, ni ule yale mabaya. Wakati unapomwona mlevi, chukia ule ulevi, kwa sababu tatizo si yeye, tatizo ni ule ulevi. Kama daktari hachukii mgonjwa, anachukia ule ugonjwa ulioko kwa nani? Kwa mgonjwa, kwa sababu tatizo si yeye, tatizo ni ule ugonjwa alionao. Sasa wewe pambana na ule ugonjwa ambao ni ulevi, ni uzinzi, ni udanganyifu, ni uporaji, ni ulaji rushwa, nini, lakini sio yeye. Mimi huyu simpendie mwenye hata kumuona sura, hata ana nini huyu, akaumbwa na Mungu. Wewe upendi kiumbe cha Mungu?